Piga maneno babu.
Mimi mkuu wa wilaya, kitu ambacho kinatusikitisha katika kijiji chetu, kwanza moja, ule ujambazi wa kijiji, iba vitu humu kijiji chetu, hakuna viongozi wanavyofuata, hawafuatilii.
Aha. Ndio. Mhm.
Si tumeibiwa vitu hapa.
Mfano
Mfano nimeibiwa ng'ombe mimi 13 mwaka 2019.
ng'ombe 13 wamekutia umaskini kabisa.
Nilikuwa na pea 2 na bwana mdogo pea 2.5. Sasa ambacho hakifuatiwi chochote, ani kile kitu hakujifati.
Kwa hiyo kuna wizi wa ng'ombe, wizi wa kuku
Wakukumu na wezi wako humu humu.
na wizi wa kuku na punda.
Humu humu.
Na punda anaibiwa.
Hey, ngoja niseme.
Bwana.
Mimi Mayele niseme mheshimiwa.
Sema sema sema. Funguka kwa DC.
Humu tunafugana wizi. Tunafugana wizi. Ukimkamata wizi wanakamatana hivi wanamalizana kikweli kweli. Sasa hiyo
Haya, asante. Umesema unaitwa nani?
mimi naitwa Julius Chintaima Lameki.
Julius Chintaima Lamek.
Taima Lameki. Kwa sababu ninasikitika na watu wananitenga, wanataka kuniua kwa ajili ya
Ya kusema ukweli.
ukweli, na wameniiba ng'ombe zizi nzima, nimebaki hivi hivi.
Pole sana. Pole sana.
Yani naweza
Ndugu zangu niwaambie, mwizi yeyote anaanzia nyumbani. Mwizi yeyote anaanzia nyumbani. Lamek anasema ukweli, wezi tunao humu, tunawafuga sisi wenyewe watoto wetu. Tunawatetea, lakini mwelewe za mwizi ni ngapi? 40. Kuna siku mwanao huyo kama hujamkanya, watu watamkamata, watamtia kibiliti, alafu mwisho wa siku utaanza kulia.
Atakwenda maji.
Kwa hiyo wakanyeni watoto wenu. Lakini mtendaji wa kijiji na mwenyekiti, kakuwa watu wanaotuibia tunawajua humu ndani na tunafichana, anzisheni ulinzi shirikishi. Umesikia? Anzisheni ulinzi shirikishi. Sababu polisi wako la hela. Sawa? Pana umbali.